Mapigano makali kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na majeruhi karibu 1000 katika mji wa Goma ndani ya siku tatu zilizopita, kwa mujibu wa ripoti za hospitali zilizoripotiwa na shirika la habari la AFP. Hata hivyo, ghasia zilionekana kupungua Jumanne usiku baada ya takriban wanajeshi wa Kongo 1200 kujisalimisha na kujihifadhi katika kambi ya Umoja wa Mataifa iliyo katika uwanja wa ndege, kulingana na chanzo cha usalama. Kufikia usiku huo, wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Rwanda pekee ndio walioonekana wakilinda mitaa ya Goma. Mashambulizi ya M23 yamechochea mgogoro mkubwa wa kibinadamu, huku Umoja wa Mataifa ukionya juu ya uhamishwaji mkubwa wa watu, uhaba mkubwa wa chakula, msongamano wa wagonjwa hospitalini na uwezekano wa milipuko ya magonjwa. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, Bertrand Bisimwa, kiongozi wa mrengo wa kisiasa wa M23, amesema wapiganaji wa kundi hilo wako katika harakati za kudhibiti mabaki ya mwisho ya hali ya kutokuwa na usalama katika Goma chini ya udhibiti wao. Jeshi letu linafanya kazi kwa bidii kuhakikisha usalama wa jumla, utulivu kamili na amani ya kudumu kama ilivyo kwa raia wenzao wanaoishi katika maeneo yalikokombolewa, alisema Bisimwa. Kauli yake imetolewa wakati waasi wa M23 wameonekana kushikilia maeneo zaidi katika jiji hilo lenye machafuko, ikiwa ni pamoja na kuteka uwanja wa ndege. Jiji hilo lilikuwa kimya kwa kiasi kikubwa asubuhi ya leo Jumatano, isipokuwa kwa milio ya risasi iliyokuwa ikisikika mara kwa mara katika maeneo ya pembezoni, shirika la Reuters limeripoti kwa kunukuu wakazi. Kwa upande wake, Marekani imeeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuendelea kwa mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alifanya mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame Jumanne, akihimiza usitishaji mapigano wa haraka na kuheshimu mipaka ya taifa la DRC. Kagame alitaja mazungumzo hayo kuwa yenye tija na akakiri haja ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Wakati huo huo, serikali ya DRC na mkuu wa operesheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa wanadai kuwa wanajeshi wa Rwanda wanashiriki moja kwa moja katika mapigano ya Goma kwa kushirikiana na M23. Hata hivyo, Rwanda inasisitiza kuwa inajilinda dhidi ya vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kongo, lakini haijathibitisha iwapo wanajeshi wake wamevuka mpaka. Rais wa Kenya William Ruto alitangaza Jumatatu hii kuwa viongozi wa Kenya na DRC wangekutana kwa mkutano wa dharura kujadili hali hiyo. Hata hivyo, hadi sasa hakuna uthibitisho wowote kutoka kwa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC au Rais Paul Kagame wa Rwanda kuhusu ushiriki wao. M23 au harakati ya Machi 23 ni moja ya makundi mengi yenye silaha yanayofanya operesheni mashariki mwa DRC. Kundi hili linaundwa na wapiganaji wa jamii ya Kitusi na linadai kupigania haki za wachache wa jamii hiyo nchini DRC. Kundi hilo lilizuka mwaka 2012 baada ya baadhi ya wanajeshi wa FARDC kujitoa kwa madai ya kutendewa vibaya. Mwaka huo huo M23 waliteka mji wa Goma, lakini jeshi la Kongo likisaidiwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa liliwasukuma waasi kurudi katika vilima vya mashariki vilivyo kwenye mpaka wa Rwanda mnamo mwaka 2013. Serikali ya DRC na Umoja wa Mataifa wanaendelea kuituhumu Rwanda kwa kuwasaidia waasi wa M23 kwa mafunzo na silaha kwa lengo la kutawala maeneo ya mashariki mwa DRC yenye utajiri wa madini. Kwa kuwa mazungumzo ya awali yamekwama na mikataba ya kusitisha mapigano kuvunjika mara kwa mara, bado haijulikani iwapo juhudi za kidiplomasia zitaleta amani katika eneo hilo. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.